Kadhaa ambayo nataka tujifunze. Usiogope kusoma comment. Comment, kuna muda naposema neno comment inamaanisha ni maoni. Unaweza ukawa una post baadhi ya vitu kwenye mitandao ya kijamii au kuna watu wanakudiscuss au kuna watu wanakuongelea, zile zinaitwa comment, yani ni maoni. Maoni yana tabia moja. Maoni kwanza yanakufanya ujijue wapi unakosea. Lakini jambo la pili, maoni ukiyasikiliza sana yanaweza kukutoa kwenye ramani ambayo Mungu amekuitia. Yani ni vizuri kusikiliza, na kama ni mwelewa unaweza kujua wapi ambapo unapokosea, lakini kama sio mwelewa huwezi kujua wapi ambapo unapokosea. Kwa hiyo kuna muda mwingine comment ni za muhimu, lakini kuna muda mwingine usizichukulie maanani sana. Angalia the way, je, kinachozungumzwa ni kipo? Kinachosemwa ni kipo? Kwa sababu iko hivi, chochote kinachosemwa kina sababu ya kusemwa. Chochote kinachosemwa kina sababu ya kusemwa. Ukiona watu wanakuzungumzia usalimii, jichunguze, hivi kweli sisalimii au nasalimia? Changamoto hasa ni nini? Na ukiona unasalimia na mambo mengine yote yanaenda, lakini watu bado wanakuzungumzia, jambo lingine ujue, huwezi kuwaridhisha kila mtu, huwezi kumridhisha kila mtu, huwezi kumridhisha kila mtu. Kwa hiyo comment zinakubadilisha, zinajua the way wapi unapokosea, lakini ukishajua unapokosea unaweza kurudi kwenye mstari. Lakini muda mwingine ndo mlango wa adui ambao adui anautumia sana kukatisha watu tamaa. Jambo la aina yoyote unapotaka kulianza, adui huwa anainuka kwa namna ambayo usioizania wewe. Anaweza akainuka adui akakushambulia mpaka wewe ukabaki unashangaa. Hii ndio itupe maana ya kwamba comment kuna muda zisome, zinaweza kukubadilisha, lakini kuna muda zingine ziache, kwa sababu hazina uwezo wa kukubadilisha, basi zinaweza kukuharibu. Jambo lingine, usipaniki unaposikia mtu mwingine anakusema vibaya, yani maoni yake. Mfano umeposti chochote au mtu amekuongelea chochote, ndivyo ilivyo. Hata Yesu naye alisemwa. Kila mtumishi wa Mungu ambaye anapambana kutokurushiwa mawe anapishana na wakati, kwa sababu kuna muda mwingine unachosemwa ni cha kweli ubadilike, lakini kuna muda mwingine unachosemwa ni kwa sababu ya adui anataka aseme akushushe. Na ndio maana Biblia inasema watu wangu mimi huwa wanaangamia kwa kukosa maarifa na si kwa kukosa chochote. Yaani maarifa tu ndio yanayofanya watu wengi wadondoke. Mfano, tuzungumze kitu kimoja. Tumeona mtumishi wa Mungu yoyote, useme Tony Kapola, Dickson Kabugumila, tuseme Askofu Josephat Gwajima, tuseme Mtume Mwingira. Yaani hakuna namna ambayo wanaweza kufanya kitu akaacha kutokusemwa. Huwa comment mbaya huwa zipo, lakini kwa nini wanasonga mbele? Kwa sababu sio kila comment inayotumwa juu yako imelenga kukubadilisha. Kuna comment zingine zimetumwa kwa ajili ya kuja kukuharibu wewe ambao unanisikiliza. Kwa hiyo kuna baadhi ya maoni mengine usiyasikilize kabisa. Kuna watu wa kuwasikiliza na kuna watu sio wa kuwasikiliza. Kuna watu wa kutega sikio kuwasikiliza na kuna watu usijaribu hata kidogo, kwa sababu ndani yao wamebeba nguvu ya asili ya kuweza kukufanya ushuke chini. Kwa hiyo jitahidi sana, Mungu akupe na neema sana. Yaani Mungu akupe neema sana, kwa sababu ukisikiliza unaweza kuanguka na usiposikiliza Mungu akupe neema. Na hii kwa nini nimeileta hapa? Nimeileta hapa ili iweze kukusaidia wewe ambao unanisikiliza na tuweze kujifunza kwa pamoja. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yangu. Mimi naitwa Pastor Francis. Mungu amenipa neema, nipo natumika kuzungumza na watu sana kwa kutumia mitandao ya kijamii, na ukichukua muda wako mzuri sana kunisikiliza utajikuta unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. God bless you. Mungu akubariki.